Tiger mnyama, Dream Boy,
Eddo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Sawa, sawa hawezi kuanguka.
Hamna, mwache, mwache.
Kweli?
Hegelele mbapala edu.
Sawa, huyo ananyaga mwenyewe.
Eh, huyu.
Mama yao.
Inaitwa Thamani eh? Wakuuliza inaanza saa ngapi, waambie inaanza saa 3. Wakuuliza inaisha saa ngapi, waambie wapunguze kudeka, na wajua wakorofi watakwambia communicate, waambie loonge kardinali. Wajeuri na wajua watalipuka tena, watakwambia kwa ntukuita kila, waambie take a chill pill, relax. Soma Mhubiri sura ya 7 mstari wa 9. Usiwe mwenye kukasirika haraka, maana hasira ukaa kichwani mwa mpumbavu. Alafu waambie Eddo yuko Kilolo, Lulanzi, Iringa, Tanzania, amekuja kupiga story kusini mwa Tanzania. Mbele yako nina familia kama ambavyo unaiona. Of course unaweza ukajiuliza mbona familia yote Eddo anaongea nao? Yeah. Nakwambiaga kila siku Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Of course kama ambavyo unaona hapa mbele, huyu ni mama ambaye ana watoto watatu na watoto wote watatu ni walemavu. Lulanzi Kilolo, Iringa, Tanzania. Haupo, malaika wako niko naye na kuheshimu wewe unajua. Mama kamwene mnogayo nyewe.
Kamwene. Asante unoge iwe.
Aya, mapigo.
Asante ba.
Pole pole na amigo.
Asante.
Asante ma.
Bado tunafanya tu.
Tunapambana bado.
Ndio.
Mama, mambo. Unaitwa nani?
Catherine.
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 E.
Catherine nani?
Mpogo.
Mpogole.
E.
Una miaka mingapi?
Shina.
25.
Shina. Chief.
29.
E.
Kumbe umekuwa mkubwa kabisa. Huyu anaitwa Catherine Mpogole, ana miaka 29, ni mtoto wa mama pia, kama ambavyo unamuona ni mlemavu. Ilikuwaje? Twende na thamani. Mambo mama, unaitwa nani?
Yani.
Jennifer.
Yani.
Jennifer, una miaka mingapi Jennifer?
48.
40.
Na nani? We mkubwa eh? Basi shikamoo.
Malam.
Ah, limefurahi kuamkiwa. Eti maraba. Unapenda shikamoo eh?
Ndio.
Maraba. Kafurahi kweli. Huyu pia ni mlemavu kama ambavyo umemwona, anaitwa Jennifer, ana miaka 48. Naye ni mlemavu pia kama ambavyo unamuona. Huyu anaitwa Catherine, ana miaka 25, yeye ni mlemavu. 29, yeye ni mlemavu pia. Huyu ni mama yao, atatupa story kwa uzuri kabisa. Lakini ngoja nimsalimie my brother. Brother Ndauli bwana. Kamwene. Mapigo. Mimi naitwa Eddo Tiger. Wewe unaitwa nani?
Me Elias.
Elias.
Elias Mpogole.
Elias Mpogole. Elias, una miaka mingapi?
27.
27.
27. Kwa hiyo anaanza kuzaliwa Jennifer, anakuja Catherine, anakuja Elias. Elias ndio watatu kuzaliwa.
Mwenzake alikufa.
Aha. Na yeye alikuwa mlemavu hivyo hivyo?
Hamna.
Yeye alikuwa mzima. Yeye alikuwa mzima. Kusini mwa Tanzania hapa panaitwa Lulanzi. Kila siku nikikwambia Mungu aliumba dunia na maajabu yake, I mean it. Before you know it, huyu bi mkubwa watoto wake wote watatu ni walemavu kama ambavyo umeona. Na nikisema walemavu I mean it kwa sababu hawafanyi chochote zaidi ya kusota. Yaani wao wanajiburuza kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Ilikuwaje na nini kilikuwa chanzo cha haya yote? Ngoja tupige story na bi mkubwa. Mama Elita wa winani?
Angelista.
Angelista.
Ndiyo.
Angelista ni mwenyeji wa wapi?
Ni hapa hapa.
Angelista nani?
Angelista Mwendigali Kihanza.
Nisimulie historia ya maisha yako kidogo. Ulizaliwa baa?
Ndiyo.
Ulizaliwa mwaka gani mama?
Mwaka
Usemilwe. Maisha yako wewe ulianzia hapa hapa kijijini?
Ndiyo.
Ulisoma shule?
Nilisoma shule ya Busi tu.
Ya Bushi.
Ndiyo.
Mwaka bado umesahau.
Ah,
Maisha yalikuwaje na wazazi? Mlikuwa mnashinda kumigunda hela au mlikuwa mnafanya kazi gani?
tulikuwa tunalima tu.
Mnalima tu mpaka miaka wazazi wanafariki.
Tunalima. Ndiyo.
Unakumbuka miaka waliofariki wazazi wako mama? Usemi Nikumbushe ndoa.
Nimesahau kidogo.
Lini uliolewa?
Niliolewa mwaka 55.
55.
Ndiyo.
Baba yetu alikuwa anaitwa nani?
Niliyokuwa nimeolewa.
Aliyekuoa.
Lucas Mpogole.
Lucas Mpogole.
Ndiyo.
Alikuwa anakaa hapa?
Ndiyo.
Alikuwa anakaa hapa?
Ndiyo.
Alifariki
Alifariki mwaka juzi.
mwaka juzi.
Ndiyo.
Nataka unisimulie maisha yako ya Lucas, maisha yako na Lucas Mpogole ambaye alikuwa ndio mume wako. Mlianzaje maisha? Nataka nijue mtoto wa kwanza mlimpata lini, matatizo haya yalianzaje? Ndauli ndauli maisha yalianza. Yalianzia kijiji hichi hichi?
Ndiyo, yalianzia hiki kijiji.
Kijiji hichi hichi.
Ndiyo.
Mtoto wako wa kwanza ulimpata mwaka gani?
Nilimpata mwaka 72.
72. Ambaye ni nani?
Alifariki.
Aha, wa kwanza alifariki. Yeye alikuwa mzima, hakuwa mlemavu.
Alifariki. Hamna, alikuwa mzima tu.
Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Osolina Mpogole.
Osolina Mpogole.
Ndiyo.
Osolina alifariki mwaka gani?
Alikufa mwaka
Usemi ile, pole. Zamani lakini.
nimesahau.
Kwa hiyo Osolina ndo alikuwa wa kwanza kuzaliwa.
Zamani. Ndiyo.
Alifariki akiwa mtu mzima kabisa.
Alikuwa mgonjwa, alikuwa naumwa.
Yani umri. Alikuwa yeye tayari mvina kabisa.
Aliolewa.
Aha, alikuwa ameshaolewa.
Alisaolewa.
Nini kilisababisha mauti yake? Mtamwa.
Alikuwa mgonjwa.
Alikuwa mgonjwa.
Ndiyo.
Huyo ndo alikuwa wa kwanza kuzaliwa.
Ndiyo.
Wa pili kuzaliwa ni nani?
Alifariki.
Naye alifariki. Alikuwa anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Matilda Mpogole.
Matilda Mpogole.
Ndiyo.
Kwanza tuanze kwa Osolina. Osolina mtamwa kike.
Alikuwa na kifua.
Kifua kikambana.
Ndiyo. Ndiyo.
Aliugua kwa muda mrefu sana.
Sio muda mrefu.
Kama muda gani?
Kama miezi miwili tu.
Ahele. Miezi miwili tu.
Ndiyo.
Kifua kilikuwa kinambana sana.
Kilikuwa kinambana sana, alikuwa anakohoa sana sana.
Ilikuwa TB au kingine chochote?
Ilikuwa TB.
Ilikuwa TB. Mlienda hospitali kupima?
Ndiyo.
Wakasema ni TB. Alianza dozi.
Hamna.
Kwa sababu gani mama?
Pale ni zamani ilikuwa hakuna TB. Zamani pale.
Lakini mlivyomuona mliona kweli ni TB au sio TB?
Lakini ilikuwa sio TB.
Cheki
Ilikuwa iligonjwa tu.
ugonjwa ambao ni ugonjwa gani unafikiri?
Ni kifua tu.
Basi sio TB. Osolina akafariki. Akafata nani?
Na aliyefuata ni Pendo Mpogole.
Pendo Mpogole.
Ndiyo.
Alikuwa na umri gani?
Alikuwa na miaka 15.
15. Pendo naye nini aliugua?
Yule mzima tu. Pendo mzima tu.
Aha.
Hayupo sasa, alikuwa ameolewa sasa, amemwacha mume wake.
Yuko wapi sasa?
Yuko mjini.
Yuko mjini. Kwa hiyo Pendo yuko vizuri, yuko sawa sawa. Aliolewa mjini?
Ndiyo aliolewa.
Watatu kuzaliwa ni nani?
Watatu alifariki.
Na yeye alifariki. Kwa hiyo wa kwanza alifariki, wa pili alifariki, wa tatu alifariki.
Ndiyo.
Wa tatu alikuwa anaitwa nani?
Ndiyo. Watatu alifariki, jina lake.
Tumesema watatu huyu.
Watatu ni huyu.
Yani wewe hao wamekushinda akili hao.
Nimechanganya.
Winaulo. Yaani usemi wewe, huyo amekukumbusha.
Huyu alikuwa ni watatu huyu.
Aha, kwa hiyo wa kwanza alifariki, wa pili alifariki, wa tatu ni huyu. Huyu ambaye anaitwa Jennifer ndo watatu kuzaliwa.
Jennifer. Ndiyo.
Kwa hiyo
Yupo.
Pendo ni wangapi? Unanichanganya. Wa kwanza si alifariki? Ambaye ni nani? Tulisema Osolina. Wa pili Matilda alifariki.
Matilda.
Huyo hatukumzungumzia.
Matilda alifariki wa pili.
Nilikuwa nimesahau.
Ulisahau. Aha, kwa hiyo alianza kufariki Osolina, afu akafata Matilda kufariki.
Kufariki alitangulia Matilda, akaja Osolina.
Alitangulia
Aha. Alianza Matilda. Matilda na Osolina mkubwa nani?
Mkubwa Osolina, lakini kufa
Alianza Matilda. Aha, kwa hiyo alifariki Matilda, alafu akaja Osolina. Pendo ni watatu.
Jenifa ndo
Aha, kwa hiyo anakuja Jenifa, alafu Pendo
Pendo watano sijui
mbele huko. Nilikuwa nataka niende kwa mstari. Kwa hiyo huyu ndio watatu ambaye anaitwa Jenifa alizaliwa mwaka gani?
Jenifa.
Unakumbuka?
79.
Tiger mnyama, Dream Boy.
Eddo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.